Hii ni kampeni ya msaada wa kisheria ambayo inataka kuhakikisha kwamba huduma ya msaada wa kisheria inawafikia wananchi katika maeneo mbalimbali pale walipo. Kwa maana kwamba kwenye huduma hii tunatoa vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, tunatoa elimu ya sheria kwa wananchi. Cha pili, tunatoa usaidizi wa kisheria kwa wananchi kwa maana ya ushauri wa kisheria, na wale wenye changamoto za kimahakama, basi la tatu inakuwa ni kuwawakilisha kwenye mahakama zetu. Na huduma hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na haki pale walipo, na wale ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili basi wanapata usaidizi hapa kutokana na taasisi mbalimbali za usaidizi wa kisheria zilizopo. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, ametembelea kwenye banda letu na ametoa maagizo mahususi matatu. La kwanza, kazi zetu tunazozifanya kama Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kuhakikisha tunafanya utafiti, mapitio na tathmini ya sheria zinajulikana kwa watu na zinajulikana kwa lugha yao, lugha ya Kiswahili. Lakini la pili kubwa, ripoti nyingi ambazo tumekuwa tukizitoa huko nyuma zilikuwa zinaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa Mheshimiwa ametuagiza tuimarishe matumizi ya lugha ya Kiswahili. Nasi tumemhakikishia kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili yanaimarishwa kwenye tume yetu ili kwamba taarifa tunazozitoa ziweze kuwa kwa lugha inayoeleweka na wananchi wajue kile ambacho tume imekifanya na serikali inachukua hatua. Sasa ndugu wananchi, lingine ambalo mheshimiwa ameelekeza ni sisi tume, kwa sababu pia tuna jukumu kubwa la kutoa elimu kwa umma kuhusiana na mabadiliko na maboresho ya sheria mbalimbali. Sasa kwenye kampeni kama hizi tunaenda vijijini na kwa wadau mbalimbali ili kuangalia changamoto zao ni nini, mahitaji yao ni nini, ili tuangalie upungufu uliopo kwenye sheria, alafu tuweze kutoa maoni ambayo serikali mara nyingi imekuwa ikiyafanyia kazi kwa kufanya mabadiliko ya kisheria ama kwenye kanuni, ili kwamba wananchi waweze kufurahia katika nchi yao wanayoishi katika kutekeleza majukumu yao mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa, kijamii na mambo mengine kwa ajili ya maendeleo yao kwa ujumla. Lakini pili, naomba niwaalike wananchi waje hapa watupe maoni kwenye changamoto mbalimbali za kisheria wanazokabiliana nazo, ili tuone ni kwa namna gani tunaweza tukafanya utafiti ama tunaweza tukafanya mapitio ya eneo ambalo lina changamoto, ili kwamba sheria zetu sasa zifanyiwe maboresho kwa yale mambo ambayo wananchi wanayataka. Na imekuwa ndio wito wa Mheshimiwa Rais kwamba sheria zetu basi ziwe rafiki kwa wananchi, lakini pia ziwe rafiki katika kuvutia wawekezaji, ili Tanzania pawe ni mahali salama pa uwekezaji na kivutio kikubwa cha wawekezaji.